Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Hapa
Wewe
Ngoja, ngoja kwanza.
ni kwako.
ni nani hapa? Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where do
Alikuwa ameoa. Ulikuwa
Na bro.
you pay for this house?
umeoa mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Una brothers wako, wewe chukua huyo bibi pelekea brother yako amchukue.
Sasa na wewe unambaia nguo kwa nini? Ndio.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu habari wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi nataka nifuate utaratibu na leo singetaka nikuje na daktari hapa iwe kama kweli kila wakati ninaleta daktari oh. Ni vizuri mimi nije niongee na wao ndugu zangu hapa Kevo na mtu ambaye wanasema ni mpenzi wake ambaye anaitwa Joy. Nataka tusikize kutoka upande wao. Wao wenyewe wana mpango gani? Because unajua mimi nafuata utaratibu pia, mimi ni kama daktari. Lazima nifuate utaratibu nijue kama kweli wana mpango gani because that's what matters most. Yeah. Na by the way, nyuma ya kamera mtu mbadi, nizungumzia mtu mbadi ni Travika Book mazee. Enda pale, mfollow pale Instagram, mfollow pale Twitter na pia TikTok, apande juu zaidi, apande kidedea zaidi. Tafadhali pia msikose kusubscribe hapa kwa Lamonike TV ili mambo yawe yelele, mambo yawe yente yente. Unaelewa? So ndio hivyo, acha niwapatie nafasi tupige gumzo because hiyo ndio furaha yangu kuongea na wao ili waweze kuzungumza kile kilicho moyoni mwao. Inakuwaje bro?
Ah, niko poa. Mambo iko yelele.
Mambo iko yelele.
Yelele kabisa.
Sasa hiyo kila kitu unasema ni yelele yelele.
Yelele, yelele, yelele. Tangu nitoke huko kwa nyasi, mambo iko yelele. Yeah.
Mambo Joy.
Poa.
Mbona ongea kama mnyonge mnyonge?
Ah, niko sawa. Sina neno.
Oh, yes, so unajua mimi nataka tuelewane, nataka tuongee, mimi mwenyewe nataka tuzungumze vizuri tuweze kuelewana. Kevo, wewe umeona vile umefanyia mke wako wa nyumbani. Una kiburi, unamtorosha. Do
Nimemfanyia nini?
you think you are doing the right thing, my brother?
Nimemfanyia nini?
Unamuongelesha vibaya just because of Joy.
Hiyo ni wewe umeona. Mimi sijaona hiyo. Ni wewe umeona. Mimi nimemwambia nini mbaya? Mimi nikimwambia rudi ushago, simtaki. Aenda akae na mamangu ama atafute bwana huko amuoe. Hiyo nimeongea mbaya?
Wacha akae nyumbani.
Akae nyumbani bana.
Narudi. Wacha akae nyumbani.
Kae nyumbani.
Wewe ni bibi ni wa nyumbani, mimi ni wa town. Ni aje babe, si ndio?
Enda umwambie niko na gari mpya.
Ai, mwambie arudi nyumbani.
Yaani Joy, nikuulize, wewe ni mwanamke ambaye unajua kabisa una mume wako yuko Marekani, pesa zote ambazo amekutumia wewe ndio uko nazo, ziko kwa akaunti yako.
Ako Marekani.
Amekupa nyumba, umenunua mashamba na wewe ndio unaongea hivyo Joy surely?
Ai, mimi niko sawa. Mimi hata sioni sahi kama ananisaidia sababu sahi mimi niko na kila kitu. Mali niko nayo. Sasa yeye akitaka anaweza move on. Mimi niko sawa na niko na Kevo. Kwani kuna nini ingine?
Kwanza Lamu, huyo jamaa yako anakaa wapi?
Ya kuna nyumba nyingine ambayo ameishi.
Kama kuna uhakika nyumba ni yake, mbona asikuje akae kwake?
Ai.
Mbona anakaa huko kwenye yako sahi?
Ai, sisi hata sahi tuko sawa, hata hakuna haja tuendelee kuuliza nini nini.
Hakuna haja, hakuna haja.
Sahi tuko na mambo mingi ya kuongea, hata hatufai kumuongelelea ama ni aje?
Hakuna haja.
Sahi hata tunafaa kuwa mbali eh.
Kwanza hata ile shamba yetu tulikuwa tuna plan kujenga.
Eh. Sahi hiyo iko, by the way, hata ndio tunafaa kufikiria.
Tunafaa kuanza kujenga.
Hakuna vitu zingine tunafaa kufikiria nyuma, oh ati nini nini.
Kuna hizi ni kupoteza tu muda.
Ai.
Okay, mimi sijawahi kupoteza muda by the way vile Kevo unasema. Mimi by the way najaribu kufuata.
Ni kupoteza muda Lamonike. Kama unaweza tumia bibi yangu fare kutoka ushago akuje Nairobi, anakuja kunionea nini?
So umekubali bibi yako?
Hana shida, ni vizuri pia, ni vizuri ametembea.
Ni bibi yangu juu wewe ndio umesema ni bibi yangu.
Wacha atembee, si amemleta tu aone Nairobi, ashaona Nairobi, si arudi nyumbani.
Si umesema ni bibi yangu?
Atarudi ushago, hakuna mahali ataenda, ataenda wapi? Mimi namchungia bwana.
We?
Hey.
Huyo alikuja kuona Nairobi.
So wewe mwaka huo muda wote uje?
Na umefanya vizuri, umemfanya akuje Nairobi, akuje aone Nairobi. Angefika Nairobi. Angefika.
Ako sawa, ashaona. Arudi nyumbani.
Okay, so tuzungumze
Kama unaweza amua kubaia bibi yangu manguo.
Aje sasa.
Si umuoe.
Wewe pia wewe kuna vitu zingine unafuatilia nini?
bro, Kevo mbona uko na kiburi hivyo for real?
Hauna brothers wako, wewe chukua huyo bibi pelekea brother yako amchukue.
Sasa na wewe unambaia nguo kwa nini? Ndio.
Okay, so unajua Kevo amemwacha kwa hali mbaya. Wewe mwenyewe ni mwanamke, si ungekuwa na advice.
Hata kama wewe kwa nini unambaia?
Hali gani mbaya?
Kwa nini unambaia nguo?
Hali gani mbaya? Na hajakufa.
Eh?
Hali gani mbaya?
Wewe ni kama na wewe ni kama uko ni kama uko na mambo yako pia wewe.
Sasa niko na miaka ngapi Nairobi tangu nimwache? Miaka 10 Nairobi.
Unambaia nguo za nini?
Za nini?
Umemumpea fare, ametoka ushago amekuja hapa.
Anambaia nguo. Aje sasa?
Unambaia nguo ya nini? So what?
We muoe.
Ama pia wewe unakuja kutufirisha hapa kusikia tumefikia wapi?
Okay, mimi Joy na Kevo, by the way sina ubaya.
Yaani kitu ambacho kinaniuma zaidi ni nyinyi vile mnamtreat watu wengine.
Hata mimi kitu inaniuma sasa kama imefika to that
Hebu nani, waiter, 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 waiter.
ukimubaia nguo.
Hebu ongea na huyo waiter.
Ai, unampaia nguo kwa nini?
Waiter. Waiter, waiter, hata huyu waiter mwingine.
Ai,
Enda waambie wapunguze hiyo sauti kidogo. Ama waiter ni kama hawako serious na kazi. Lakini it's a good place by this is a good place. Wacha wapunguze sauti kidogo because pia sitaki.
Wacha mimi nikunywe so nini Bandel Monte.
sisi tuko sawa. Mimi sisi mambo zingine hatufai hata kufikiria. Wewe sasa of all the people umetoa mtu ushago unamleta hapa. Ni sawa, sikatai.
Ya nini? Ya nini?
Unambaia nguo ya nini? Ama pia wewe kuna vile unataka?
Okay, Joy, mimi nataka tuzungumzie kitu kilicho.
Si ukuwe na msimamo moja. Kama unataka ujue mambo yetu, unafaa kuwa na msimamo, si ndio?
Yeah.
Na sasa anashinda kuita bibi yako ndio afanye? Afanye nini? Unamuita afanye nini?
Juzi wamelayas na ule mjinga mwingine
Sasa wewe anamuita ya nini?
wakaniletea mganga. Eh?
Unajua kitu inaniuma ni
Yule ni daktari, anaitwa Daktari Mato.
Daktari ni wewe, daktari ni wewe.
daktari mgani? Ni wewe, hata wewe ndio ulikuwa.
Ni daktari wako si wangu.
Hata mimi imefika babe, naona mambo hata hakuna haja tumsikizange.
Na hakuna haja
Sababu anafanyaje? Anatoa bibi ushago anamleta hapa, anamuonyesha mahali tunakaa. To make matters more worse, anambaia nguo.
hata akijua.
Unambaia kwa nini? Kwa nini unambaia nguo?
Babe, hata akijua mali nakaa, hata akijua mali tunakaa.
Ama unajaribu kunifirisha?
Eh?
Mimi hakuna kitu. Ramo, hakuna kitu unaweza nifirisha. Kitu ya kwanza, mimi huwezi nifirisha. Mimi niko sawa. Sawa? Kama unafikiria hiyo kumleta kumnunulia nguo ndio itanifirisha, uongo ni mbaya.
Ati ananiuliza ati hatuwezi acha mali ya yenyewe, mali ya nani?
Mali gani hatuachi? Mali gani?
Mbona niwaulize, mbona mna kiburi? Wewe mwenyewe juzi umejikuna kuna hapa.
Ai. Hiyo ni ya muda.
Nimekuwa nikikuona vile unaongea ni kama una lies na ule jamaa mwingine.
Si ndio?
No, bro, mimi I'm trying to be
Unashinda kuniuliza sijui mali ya yenyewe. Wewe unajuaje ni mali ya yenyewe na hujui, hauna documents?
Ah.
Wewe amekuonyesha documents za nini? Za hizo nyumba na mashamba.
Anashinda kujipiga kifua. Mimi hata nimefika naona pia Ramo saa zingine hata we unaudhi. Kuna vitu zingine unafanya hata mimi sipambiki nazo. Sijafurahia na wewe.
Babe, mimi kinaweza ambia Lamonike, huyu jamaa ni kama amelipwa.
Ah, yeah. Oh, Ramo ni kama amelipwa.
Juu from the word go anashinda akini.
Ramo, ukuwe na msimamo moja, si utuambie unashinda kufuatilia nini? Okay, wewe
Okay, ngoja kwanza.
Hata
unataka aje?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unataka aje?
juzi nilimmeet. Kitu alikuwa ananiuliza ati siwezi acha mali ya yenyewe.
Anataka aje? Na kitu inaniuma ni nasikia kitu inaniuma, nasikia tena jana mlikuwa na huyo bibi yako mkipigana manguo sijui wapi.
Wewe unajuaje ni mali ya yenyewe?
Unajua mimi hata sina habari na hata hujaniambia.
Huyu alinipigia na hakuniambia huyo madama. Angeniambia huyo madama ako hapo, singe make, singeenda huko.
Na sasa
Singejaribu, singefika hata huko.
ambia huyo bibi arudi nyumbani angoje mzee wake nyumbani.
Aende nyumbani, aende nyumbani, aende
Atampata nyumbani.
Okay, unajua sitaki hata kuzungumzia mambo ya bibi.
nyumbani. Na hata si kwetu, aende kwao.
Tena umeanza kumgeuka.
Ai.
Haina shida, wacha aende hata kwa mama yako wakakae na yeye, akichoka ataenda.
Anafanya nini kwetu?
Haya, unajua the thing is nataka tuzungumzie kitu kilichotuleta hapa cha maana zaidi. Sitaki tuzungumzie vitu ambavyo hata sasa hivi unajua wewe mwenyewe ni uamuzi wako. Wewe uliona daktari vile alikufanyia bro. Umekula nyasi, umelia kama mbuzi, unaelewa?
Nilikwambia aje?
Muda. Hiyo ni ya muda, sirisha.
Nilimwambia hata the other day.
Ai.
Alinifanya nikakuwa mbuzi, nikakula nyasi.
Halafu na sasa si uko mtu Hey.
Raundi hii anifanye nikuwe gari. Na bado nitarudia.
Ndio tumuogope.
Anifanye nikuwe gari.
So in short bro, huwezi rudisha vitu za wenyewe?
Kitu gani anarudisha?
Si unasikia?
Yaani unataka arudishe nini?
Unasikia?
Ako na nini ya wenyewe?
Unasikia Lamonike?
Ako nini? Ako na nini ya wenyewe?
Vitu za wenyewe.
Gani kama gani? Kama gani?
Hizo vitu ni kama gani?
Kama gani?
Aya, Joy.
Can you mention?
Okay, let me talk with Joy. Joy, unarudisha si wewe mwenyewe uko na mtoto wa wenyewe. Rudisha mtoto ambaye Asmin patia baba yake because wewe mwenyewe
Hata yeye anaweza enda azalishe nje. Siwezi rudisha mtoto.
Nyumba,
Hakuna kitu.
I think nilikwambia,
nyumba, shamba,
Nyumba gani?
okay.
Gani narudisha?
pesa. Yaani
After alinitumia yeye hakujua, yeye anaweza nirudisha nikuwe vile nilikuwa.
Ati pesa.
Siwezi. Uongo ni mbaya.
Wewe wacha tuende tununue nyama kilo 5. Nyama kilo 5 tuende tupike tukule bana.
Hata inafaa tuende mahali tulikuwa tunaenda. Mimi hata sijui tunasikiza nini. Si tunafaa
Ati shamba, nyumba na
kila kitu bro, shamba,
Hebu tu.
mtoto kwanza mtoto ni
nyumba, pesa na mtoto.
Hai.
baraka. Hatuwezi mpea mtoto. Shamba hatuwezi mpea.
Akitaka.
Nyumba kama saa hii ndio haiwezi ingia kwa hiyo nyumba, atapewa aje?
Hakuna kitu atapata. Sasa tuko sawa.
Anakaa wapi saa hii?
So hiyo nyumba mnahisi kuwa ni yenu kabisa.
Hiyo nyumba.
Hiyo ni Si ni yetu?
Unajua ni vizuri niulize, nataka kuuliza just for the confirmation. Mimi sina ubaya, nauliza mpaka unacheka vizuri.
We babe, hiyo ni yetu, hiyo ni yetu.
For your information, nyumba ni yetu.
Hakuna kitu tunarudisha. Tunarudisha nini? Mimi hata
Nyumba ni yetu.
Umesahau vile umejikuna kuna juzi juzi.
kujikuna hiyo ni ya muda tu.
Kujikuna.
Hiyo sasa hata sisi tutatafuta daktari wetu ama ni aje babe?
Kama mimi
So bado hamjatafuta na vile mmekuwa mkijigamba gamba.
Ngoja.
Lamonike, kama mimi ndo nilikula nyasi.
Na bado uko hivyo unaongea.
Bado niko. Sasa kujikuna ni nini?
Wewe nyasi ndio nini? Chukuna tu ni ya kawaida, ni ya muda.
Kujikuna.
Na silisha.
Unajikuna, unaenda unaoga na inaisha.
Na inaisha.
Ai.
Daktari mgani?
Kwanza huyu daktari safari hii. Safari hii.
Hata unaona ni kama hata hizo vitu zilikuwa ni za uongo.
Ngoja.
Tutatafuta wetu. Babe, si unajua mahali tunaenda?
So huu muda wote mnasema mnatafuta bado hamjatafuta. Unajua it's good to
Wewe usijali. Hata usishinde kutufuatilia sana.
Bado tunawapima, bado tunawapima. Huyo daktari wenu. Ah, huyo si mtu. Huyo hakuna mtu hapo.
We?
Hakuna kitu tunarudisha, sisi tuko sawa. Kwanza mi naona niko very comfortable.
Wewe ukitoka hapa my friend ni kama umelipwa na huyu jamaa mwingine.
Yeah.
Ha?
Pia wewe na vile unatuchunguza, sikuoni ukiwa mzuri.
Mwambie enda umwambie hakuna kitu tunamrudishia. Kama alikupea pesa, chukua pesa zake umrudishie.
We, sasa mimi sitaki bro ni wapotezea muda because nyinyi mmekuwa mmesema hakuna kitu mnawarudishia. That's where mimi na I'm drawing the line because umesema hakuna kitu mnawarudishia, it's fine. Nyinyi mmeamua kusema hivyo. Na by the way, my fans, mmesikia vile wamesema hakuna kitu wanarudisha. So mimi wasije wakani blame ama nyinyi mafans tafadhali msije mkani blame because kuna wengine walikuwa wanasema eti msamee, msamee. Mimi bro, mimi sina ubaya na wewe, lakini the way you are behaving it makes me feel so bad because wewe ni mtu ambaye una kiburi sana. Joy mwenyewe.
Aya, ana kiburi, si anakuambia sawa, ako sawa. Kiburi gani tena anakuambia? Sinaona ako sawa.
Hao watu walikuwa wanasema nisamewe. Waachane na hiyo maneno ya mimi kusamehewa. Mimi nataka nikue gari.
Yaani bro, kiburi imekufikisha hapo.
Ai, ai, ai. Babe, tukitoka hapa tunaenda showroom.
Eh. Si unajua mahali tunaenda?
Tuchukue gari, tuchukue gari. Oh, tu plan vile.
Sisi Lamu ni watu tunaelekea mbali.
Hizo ni pesa za watu mnaingia hivyo.
Mie pesa gani ya watu gani?
Nani?
Umeona mtu akitupea pesa? Ushaiona mtu akinipea pesa?
Pesa za nani?
Ya nani?
Iko kwa akaunti ya nani?
Unajua saa zingine Rama anaongeanga mbaya sana.
Yake. Pesa iko kwa akaunti ya huyo jamako.
Mimi nakasirikanga sana. Pesa gani? Umeona mtu akinipea pesa? Umeniona akinipea pesa? Wewe saa zingine unaongeanga matope sana. Hata saa zingine ndio nakwambianga tuhepange mtu kama huyu, hakuna haja
We?
Mimi
tukujange kumwattend.
We?
naona nikiacha hii nini.
Eh, usikuwe unamwattend hapo.
Sioni kama nitarudi tena.
Najua sasa unasikia vile wanavyoniongelesha shwari. Yaani wanaongea vibaya as if kweli, yani mimi nina ubaya na wao. Mimi by the way nimekuja kuwaonya kwa uzuri tu because daktari amenituma akaniambia leo hatofika, anataka niwaonye tu kiuzuri waone kama watarudisha. Na Rashidi pia anakaza because anafaa kurudi Marekani. Just imagine wataumia. That's the only thing I'll say. Wataumia vibaya sana. But for me sina ubaya because unasikia vile wanapiga kelele kule. Unasikia vile wanapiga kelele kule, yani wanapiga kelele. Unasikia vile wanapiga kelele kule director. Unasikia vile wanapiga kelele kule mpaka unashindwa, yani mambo inakuaje yani. Yani wanaongea vitu vyao, wanacheka, yani mpaka unashindwa mpaka inakuaje sasa.
Hapana kuja huku tena bana.
Ai, tena wana kelele.
Huwezi kuja tena huku.
Bro, mbona mna kiburi hivyo kusema kweli?
Ai, kiburi lazima. Si nimekwambia mimi ni Jaluo.
Anyway, cut tu because wana kiburi ya juu sana kusema kweli mpaka nashindwa itakuwaje because for me I've really tried my level best, lakini sasa what will I do? Acha niachie daktari aendelee kufanya kazi yake, maana kila kitu watarudisha. Wanasema waenda kotini. Sikia tu, sikia vile wanapiga kelele. Anyway, for now, bye bye till next time.